Ujumbe gani kwao?
Ujumbe ulioko, Rashid, ni kwamba siasa za kutenga jamii fulani ama watu fulani ama maeneo fulani humu nchini ambao hawakuniunga mkono wakati ule nilikuwa nang'ang'ania kiti hiki umepitwa na wakati. Na vile umesema nitakuunga mkono Rashid, ni dhahiri shairi kwamba yule ambaye amechaguliwa elect president wetu Samoei Ruto alisema yeye mwenyewe, nikimnukuu, nilikuwa namsikiza sana, alisema hataweza kutenda kitendo cha vengeance, kulipiza kisasi kwa matusi yale alikuwa akitukanwa, vile alikuwa anaambiwa na wale wapinzani wake kwamba hatatokea hata siku moja awe rais wa nchi hii. Alifahamu wazi kwamba hao wote, lakini uzuri na furaha tulio nayo kwamba alisema kwamba haya yote atayasahau, watasameana na atawasamehe. Kama kiongozi ambaye ni mteule anasema mambo hayo, hata sisi wa Kenya mahali tulipo tuache. Rashid, nitakwambia jambo moja ambalo niliona juzi pale mtaani kwangu karibu na Clean Chef. Kuna mwendeshaji mmoja wa bodaboda, sintamtaja jina. Yeye nilipokuwa nikienda pale nikijaribu kudadisi dadisi mambo ya vile kura zitakavyokuwa, yeye alikuwa mrengo mwingine na wenzake walikuwa mrengo mwingine. Unajua Rashid aliweka mambo haya rohoni sana. Wenzake wakamsihi, tafadhali, tafadhali, tafadhali ndugu yangu, usiweke mambo haya. Ukimtaka huyu alafu uchukie hawa na hawa ndio utakuwa nao kila siku. Kwa hivyo juzi nilikutana naye nikaongea naye, akaniambia tumeshinda. Nikamwambia hapana, si nyinyi mmeshindwa mrengo, tumeshinda sisi sote. Kwa hivyo viongozi wale ambao watajaribu kulipiza kisasi watakiona cha mtema kuni wao wenyewe, sababu wananchi hawataki mambo haya. Wananchi walikuwa kule na wanaamini dhahiri kwamba mashindano ya kisiasa ni mashindano, si vita, na siasa zimeisha, wataungana pamoja. Rashid, wacha nikwambie, ukifanya utafiti wako nje, licha ya kwamba walikuwa na migawanyiko ya kisiasa, wananchi wamerudiana pamoja, na lililowarudisha pamoja ni hali ya maisha ilivyo. Kila mmoja sasa hana nafasi ya kupiga domo kaya, kazi yake sasa ni kutafutia nini, na anataka environment, mazingira yale mazuri yaliyo salama ambayo yataweza kufanya. Rashid, nimesikitika sana leo asubuhi, nimeamka kitu kama saa 10:30 njia ya Umoja Road, na ningeomba gavana wetu
Sakaja.
Hapana, Rongai, huyu Ole Lenku alete usalama sehemu ile.
Rongai. Naam.
Nimekuta mtu ameuawa nafikiri asubuhi na nilipo dadisi dadisi wakaanza kusema pengine ni mwizi, hatujui. Ilikuwa saa 9. Sasa nikataka kuwajibika kwenda polisi kupiga ripoti, nanyi huku time mnanikaza. Nikasema nikawaachia mabodaboda wataenda waripoti pale. Kwa hivyo swala la usalama pia lazima tutalizungumzia, sababu sasa lazima mwananchi huyu ambaye atasahau mambo ya siasa, ambaye hatataka kusikiza kiongozi ambaye anataka kumlipizia kisasi, unaona, aweze kupata nafasi ya kuunganisha taifa. Viongozi wote sasa, Rashid, kama kuna kiongozi ambaye alichaguliwa kwa wito wa kutaka kufanyia mwananchi kazi, ashikanishe jamii, aweze kuweka taifa pamoja. Na naomba mahali nilipotoka kule Ole Lenku, ile sehemu ya Umoja Road na barabara zingine ambazo ziko na giza, aweke taa, ndio usalama ufanye nini. Kumbuka hawa wanaoleta visa hivi vya ubaya ni kwamba wale viongozi wengine kama ulivyosema hawajachangia maendeleo kwa maeneo yale ambao wao hawakuchaguliwa. Ni kama wanalipisha kisasi, lakini si vizuri. Kumbuka umechaguliwa kwa wananchi wote na wamekukubali hata kama walikuwa hawajakupigia nini. Na rais wetu ambaye ni mteule ameonyesha hiyo dalili, ameonyesha hali ya kwamba hata wale wapinzani wake, na ndio maana ili gazeti la Standard unaona wote wamepigwa picha pale. Kwa hivyo nafikiri tuna dalili nzuri, tuna mwangaza, tukiangalia tuna mwangaza, tuna the light at the end of the tunnel. Hawa viongozi kama vile ulivyosema Rashid, ambao watajaribu kulipiza kisasi, wananchi wa sasa si wale wa zamani, watawatenga na wajue ya kwamba miaka 5 ni wakati mfupi sana, watarudi debeni kutujaribu kutudanganya. Kwa hivyo sisi wananchi tukae gangari na tuwakumbushe kwamba ingawaje hatukukupigia kura, tupe maendeleo.